Alright, Bishop Grace Muthoni Dalizu yuko nasi in studio na tunafurahi kwa ujio wake.
Ndio.
Ametokea wapi?
Ametoka kwenye Jesus Lives Church Ministries, and of course leo it's all about what children learn from Kisaju.
Kisaju.
Yes, what children learn from watching their parents. Oh, I love it.
Asiache Kisaju.
Nihakikishe kwamba nakuwa na mention hiyo.
Yes, Kisaju.
Very important.
I love it.
Very important.
Mimi ni Mkajiado.
Bishop,
Bishop, ulikuwa kuna kipindi unatafuta shamba hapo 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 Kisaju.
Ehe. Na ni kuzuri, ni kuzuri sana.
Ni kuzuri sana.
kuna maendeleo ama kumenyamaza?
Maendeleo mengi sasa.
Wazito wanaishi huko.
Ni kweli. That's true. That's true.
Niangalie mimi, si ndio tuko huko.
Ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli. Umependeza mwanzo.
Ndio.
Asante sana.
Karibu sana.
Wewe pia. Ehe.
We are always happy to see you, by the way.
I'm also
Sana,
Yes.
very excited.
sana.
You make our Thursdays.
Inakuwa bright.
Ndio.
Like we can't wait for Bishop.
We can't wait for Bishop.
Sasa Bishop amefika kweli?
Ehe. Na mnipi chai hapa.
Nasema Bishop leo hakuji.
Sasa kuanzia next week tunaangalia ni juice ama maji ama soda.
Ni maneno matupu.
Ama chai.
Niliacha soda.
Oh, kwa hivyo ni chai. Chai na maji.
Ni chai. Ehe.
Chai na maji. Haya, tutakuwa hiyo tutashughulika.
Asante sana.
Ukiingia unapatana nayo.
Lakini mko salama?
Tuko vizuri.
Asante sana.
Tunashukuru Mungu.
Amina.
Na wewe umekuaje since we last saw each other last Thursday?
Vizuri sana.
Ehe.
Nimekuwa mtu ambaye ako na furaha sana na kumngojea Bwana.
Okay.
Bwana Yesu.
Vile inafaa.
Yeah.
Vile inafaa. Sasa leo umesema tunaingia kwa wazazi na watoto.
Yes.
Na conversation yetu ni vile ambavyo mzazi, kitu ambacho watoto wanajifunza kutoka kwa wazazi.
Yeah.
Who is the first person ambaye mtoto anajifunzaga kwake? Ni mzazi? Is it the environment? Is it maybe ameanza kujua mambo mawili matatu, anaangalia smartphone yake ile, tablet hizi watoto sasa hivi wako nazo? Ni nani ndo first recipient wa kumold zile tabia wakati mtoto amezaliwa?
Yeah. Asante sana kwa kunikaribisha mahali hapa.
Okay.
Asante.
Ningependa kusema ya kwamba mambo ya mtoto ni very very complex, ama ni kitu ambaye si huwezi angalia tu rahisi na useme hivi huyu ndio wa kwanza ama hivi ndio vile iko. Mtoto kwanza mambo yake inaanza kubadilishwa akiwa katika tumbo la mamake, kwa sababu mazingira ambaye mama yake anapitia inakuwa ni muhimu sana kwa vile mtoto atakuwa nini, ataweza kuendelea kwa makuzi, na inasema makuzi ama kwa mtoto anakuwa katika tumbo la mamake mpaka azaliwe. Na mara nyingi unapata kitu kama ile tunaita katika kimombo trauma, ama mtoto kushtuka ama kusumbuliwa, inaweza anza katika tumbo la mamake.
Okay.
Kwa hivyo ni vyema mama awe na amani kubwa, mazingira yawe mazuri, mambo ya uvutaji sigara, mambo ya mvinyo iondolewe, na mama awe na amani zaidi, ili huo mtoto akizaliwa awe ni mtoto ambaye hayuko traumatized. Tunaanzia hapo. Mtoto akishazaliwa, wale wanampokea kwanza sasa ni mama yake, wengine hata wapokei na mama zao because mama zao wanakufa. Caregiver. Kuna wale tunaita caregiver. Ule atampokea kwanza ndiye atakuwa na umuhimu kwa malezi ya huyu mtoto na vile huyu mtoto atakuwa. Na tena sasa baada ya hiyo, kwa sababu nyumba haiwezi kuwa na mtu mmoja, kuna wale pia wako katika environment hiyo, katika hiyo mazingira, wako namna gani, wanaongea vipi, ni watu wa kupiga makelele, ni watu wa kugombana. Hayo yote yanachukuliwa na mtoto. Unaweza fikiria mtoto ni mdogo, hakuna jambo anafahamu, lakini tunaweza kusema hivi kwa kimombo, mtoto anapozaliwa anakuwa tabula rasa, mind yake iko empty. Sasa nyinyi ndio mtaanza kuijaza. Ile makelele inaendelea ndio itajaa kwa kichwa. Upole ile iko, nyimbo ambazo zinapigwa hapo, watu kukuwa na ugomvi ndio inakuwa katika akili za huyo mtoto. Kwa hivyo malezi yake haichukui tu huyu ambaye anamlea mamake ama baba yake, lakini hata wale wengine wote wale mtoto anawachwa nao. Hiyo mambo yote inaingia katika akili, kwa sababu akili, mtoto akizaliwa akili haina chochote kabisa, iko blank.
Iko blank.
Na kwa kizungu, kwa biology tunaita tabula rasa. Sasa anaanza kama sponge, anaanza kupokea kila kitu ambaye iko. Kwa hivyo ni vyema sana ukilea mtoto yawe ni mazingira ya amani Na mambo mazuri, positivity, mambo ambayo inajenga na si ambayo inaharibu, kwa sababu hiyo mambo yote itaingia katika akili ya mtoto. Mtoto anaweza kosa kuprocess that time, lakini itamtengeneza kuwa ule binadamu atakuwa baadaye.
Okay.
What we call attachment style. Na tulifanya hiyo hapa. Attachment style ya mtoto inatokea mahali ya nini? Hapo malezi. Ndio atakuwa mtoto ambaye ni secure, mtoto ambaye amejiamini, mtoto ambaye anauoga, mtoto ambaye ako anxious, mtoto ambaye ni wa kujificha kwa sababu ya malezi ambaye alipata tangu utotoni. Na unaweza fikiri huyo mtoto hakuna kitu anaelewa, lakini huyo mtoto is being informed.
Okay.
Na ndio ningependa kuambia wazazi, mnapokuwa na mtoto mdogo, msiwe na ugomvi mbele yake. Mseme ni mtoto ama vita mbele yake. Mambo yote inaingia katika akili yake na inampatia attachment style.
Okay. Ni vitu gani pengine mzazi anapaswa kuzingatia, especially tukiangalia on the positive side, vya kufanya na kusema kwamba this is how I am molding my child?
Yes. Yeah.
Kuna examples gani hizo? Manake tumeangalia negative.
Ningependa kusema positive.
Sasa sahii, what are some of the positives?
Kitu moja ningependa kusema, ukiangalia Western world kwa wazungu, unapata mtoto anapozaliwa wanaanza kumweka kwenye rumu yake. Watu wengi hawaelewi ni kwa nini mtoto anawekwa kwenye rumu yake na anawekewa vitu za mziki, vitu ya kupiga kelele na hivyo, na akilia mzazi anasikia akiwa rumu nyingine kwa sababu ameweka kamera na anaweza kumsikia.
Yeah. Kamera.
Ni kwa sababu huyu mtoto hautaki akuwe na negative ama chochote kile hahitaji kuwa naye, kwa sababu kuna mambo wewe unaweza sema ni positive kama mzazi, lakini kwa mtoto haitakuwa positive.
No.
Kama wewe unaweza kusema sisi tunapenda kujiburudisha, sisi tunakunywa pombe yetu, tunafurahi, tunacheza, hiyo mambo yote is negative kwa mtoto.
Yeah.
Mtoto anatakana awe ajiamulie maisha baadaye. Kwa hivyo unaponiuliza mambo ya kusema ni yapi positive, mzazi anaweza kulea mtoto wake kwa njia ambaye ni ya utulivu, kumwekea mziki ambaye ni mzuri, akianza kukua kumwekea cartoons ambaye ita inform language yake. Unaona good cartoons. Unapata mtoto mdogo hata ajaenda shule, lakini anaongea lugha ambaye Kiingereza ama hata Kiswahili ambacho kinaeleweka.
Anazungumza Kiingereza.
Kwa hivyo ni vyema sana wazazi wajue ya kwamba ukilea mtoto ni lazima uwe mwangalifu na ukuwe very very sensitive.
Okay.
Sio tu kulea mtoto kwa sababu wako unamsukuma toka nje, ama we msichana chukua huyu mtoto mwende huko. No, there has to be a gentle environment, na huyu mtoto atakuwa ni binadamu ambaye anafaa na atafana sana katika mazingira yake.
Sasa tushuke pale kwa mzazi kusema kwamba badala ya mimi kwenda nje, afadhali tu nipige mtindi wangu hapa hapa nyumbani.
Yeah. Yeah.
Nakunywa tu pombe zangu hapa polepole, kama ni misigara yangu navuta misigara yangu, kama ni miraa mimi nachanga, nachonga miraa hapa tu because I'm trying to be, nisiende kule kwa club na niko hapa.
Yes.
Sasa mtoto anajua kwamba there is a specific cabinet ya drinks, kuna specific area mzazi akikaa ni kuchonga miraa, kuna sehemu akikaa anavuta sigara.
Yeah. Yeah.
Hata saa zingine unapata ile ashtray iko pale imewekewa sigara.
Yes. Yeah. Yes.
Hivyo ni sawa ama wewe unaona that is not correct?
Mi vile naona kama unataka huyu mtoto awe mtoto ambaye atakuwa wa muhimu ama katika mazingira akuwe responsible.
Yeah.
Responsible inasema nini? Mtoto ambaye anajielewa. Lazima uzuie hiyo mambo yote. Na kama unataka kufanya, sio vibaya we kufanya kama mzazi, kwa sababu hatutakwambia kile utafanya. Ni vyema kufanya haya yote kama mtoto hayuko.
Okay.
Labda mtoto amelala mapema na umpatie schedule ya mtoto. Kama amelala saa 2, anza hiyo mambo yako yote kutokea saa 3, ili huyu mtoto asiwe anaona mambo ambaye haitamfaa, kwa sababu baada ya siku chache ama akiwa mkubwa tu kidogo, utaona sasa ukichana hizo miraa zako, naye anachukua kijiti. Hiyo ni kumaanisha huyu mtoto tayari ameingia katika hii system.
Ndio.
Ama umevuta sigara, anachukua kile kipande anaasha, ama tu anachukua anawekelea kwenye mdomo.
Anawasha. Anaweka,
Ni kukuambia ya kwamba huyu mtoto akiwa mkubwa hataona ikiwa ni jambo nzito.
Ndio.
Ama uko na mvinyo wako, anakuja anasema nionjeshe, na wazazi wengine wanaonjesha watoto. Kwa hivyo ujue huyu mtoto umemwingisha katika laini ambaye hautawahi mtoa, kwa sababu haitafika mahali umwambie kwa nini una Chukua wakati wako wote na vijana wengine, mnashinda mkichana miraa, kwa nini mnafanya hivyo? Atakwambia, lakini si wewe ndio ulinifunza. Kwa hivyo ni vyema hata kama uko na mitindo zako ambazo unajua wewe hizi ndio zinakupatia starehe, ni vyema kuzuia mtoto, kwa sababu hiyo haitakuwa ni starehe ya huyo mtoto. Na unajua ya kwamba kuna mambo unafanya ambaye hata kama ni uvutaji wa sigara, tumeambiwa is harmful, tunaambiwa ni mbaya, inaweza kukuletea madhara. Si vyema uone mtoto wako akianza kuvuta. Lakini nimeona mataifa mengine pia inajalisha mazingira. Mataifa mengine, nikuambie Mkamburi na Jafe, mtoto mdogo unampata anavuta sigara.
Anavuta.
Niliona hilo jambo likanishangaza. Wamekaa nje mahali na wanavuta sigara kutokea kijana wa miaka kama 6, wote mpaka shosho, kila mmoja ako na sigara yake. Kwa hivyo
And it's normal.
also inajalisha ni mazingira yapi. Society ziko tofauti. Na kuna wale pia wanatengeneza pombe nyumbani.
Okay.
Na wakitengeneza pombe nyumbani pia watoto pia wanafanya nini?
Wananyaswa.
Wanapatiwa kunywa hii, kunywa hii, kama hii busaa.
Okay.
Watoto pia wanapatiwa. Lakini ningependa kusema kwa sababu ya maafa ambaye tunaona katika maisha saizi, ni vyema kutenganisha na watoto na vitu kama hizo. Mambo ya mvinyo, ama ukuwe ni mzazi ambaye uko na tabia imelegea, unaleta wanaume kwa nyumba, kama ni mwanamke, kama wewe ni mwanaume you are a single father, pia unaleta wanawake tofauti. Ni vyema kujiepusha na hilo jambo, kwa sababu utafikiria watoto ni wadogo, but unawafanya wakuwe insecure, unawafanya wachukue mitindo fulani. Lakini vile vile pia niseme tu, kuna wale wataamua hatutakuwa vile baba alikuwa na hatutakuwa vile mama Inaendanga either way.
Alikuwa. Okay.
Yeah.
Na Bishop, kulingana na wewe, watoto wanajifunza zaidi kwa matamshi ya wazazi ama kwa actions za wazazi?
Both. Zote mbili ni muhimu. Kile unafanya na kile unanena. Vile unaongea, unaweza pata hata mtoto anaongea kama mzazi wake kila kitu. Unaona hata vile mzazi wake ako na madharau, mtoto pia ameingia hiyo madharau, anatusi wale wanawafanyia kazi, kwa sababu mzazi utusi. Kwa hivyo vitendo zote jichunge.
Kweli, it's true.
Na matamshi pia, kuwa mtu wa kujichunga.
Ujichunge.
Kwa sababu usipojichunga, haswa watoto wakiwa wadogo, watoto wakiwa wakubwa hawana shida, kwa sababu already wamedecide vile mama anafanya sipendi. Hii ni kitu ya kuaibisha, ama vile baba huongea ni madharau. Mtoto mkubwa hana shida, lakini mtoto akiwa mdogo, tuseme miaka hiyo ya mwaka, miezi, mwaka, hivyo miaka 2, 3, 4, ubongo yao bado inajitengeneza. Jambo lile unafanya, you are like a mirror. Wewe ni kama kioo kwao, anajiangalia na wewe. Baba yangu husema hivi, unapata ameongea hivyo. Kama unashikashika watu ovyo ovyo, naye atashika hata anti vibaya. Unajua, kwa sababu haoni jambo mbaya kama baba yangu anafanya hivyo ama mama yangu hufanya hivyo, kwa nini niji? Kwa hivyo ni vyema tukitaka kulea watoto wetu nawe watu wa kufana ama wakufaa katika tuseme jamii, lazima tujichunge sana. You can't live a freestyle life.
Okay.
Hauwezi kuishi tu vile unataka, na ndiposa unaona kuna wale wazazi wanafunga bedroom yao kwa sababu watoto ni wa kuingia bedroom. Na kuna wale wazazi pia wanajichunga mambo yao wanafanya baadaye, wanawacha mtoto awe na freedom ya kuingia kwenye bedroom, kwa sababu hutaki pia kumwonyesha that hii pahali huwezi ingia vile unataka. Unataka kumpatia ile freedom. Na kwa hivyo ni vyema mnakuwa na discipline nyinyi wenyewe, kwa sababu hamko tu husband and wife, mko na watoto. Ama kama ni single mother, uko na watoto. Kama ni single father, jua ya kwamba kuna wale unalea ambaye watakuwa ni viongozi kesho.
Okay.
Utawalea vipi?
Sasa nataka sasa tuangalie teenagers, alafu tuangalie hawa kina mama na kina baba.
Yes.
Teenager tumemuona yeye amekuwa, because kuna hii assumption kwamba mtu akiwa teenager unaambiwa kwamba huyu sasa ni mtu mzima, ama a young adult between 18 and 24.
Yes. Yeah.
Mzazi sasa anasema, "Hii we sasa na we huyu naye si ni mtu mzima, sasa tunamwambia nini?"
Wewe ni mtu mzima.
And you're dealing with a teenager or a preteen, ile handling yake una notice maybe huyu ameingia akona kampani mbaya, ama ameanza kukataa shule, ama maybe ameanza kuvuta misigara na kunywa pombe kisirisiri, akiongeleshwa anajibu tu vile anataka, alafu mzazi anakasirika.
Yeah. Yeah.
And at the same time yeye pia ukimpeleleza vizuri kwenye baa zote mzazi anajulikana, kama ni kwa duka anatuma hata mtoto kununua sigara na nini na nini.
Oh.
Yule mzazi, does that parent have a right to say sitaki maisha yako yaende kama yangu, ama atakuwa hana ile moral compass?
Nataka kusema kwanza, umesema vizuri, hiyo moral compass ni very important.
Kwanza niseme hivi, Mkamburi na Jafe, mtoto akiwa hiyo miaka ya teen si mtoto wa kupigwa, ni mtoto wa kuongeleshwa, kwa sababu haujui ni yapi amepata kutoka kwenu na kutoka nje na kutoka kwa hizi social media, mitandao ambaye tuko naye.
Mitandao.
Kwa hivyo huyo mtoto ni vyema kumkaribia na kumwongelesha kwa njia ambaye utajua ana mambo kiasi gani, na huyu mtoto aweze kudevelop ile inaitwa confidence. Na wewe kama mzazi anaweza kukutumia kama confidant. Oh, kuna kijana ameniongelesha, mama ako hivi na hivi. Hata anaweza kuwa ni msichana mdogo, anaweza kuwa 15 years, anaweza kuwa 14 years, lakini kwa sababu ametamka hayo maneno, sasa hautampiga. Ni kuanza kumwelekeza, kumwambia bado uko mdogo, ukianza hii mambo itaharibu masomo, itaharibu maisha yako baadaye, hautaweza kuishi maisha yenye ungependa. Vile unaniambia unapenda kuwa kama nani, unamuuliza, anakwambia ningependa kuwa kama Mkamburi. Basi kama unataka kuwa kama Mkamburi, hauwezi ishi maisha ambaye unataka. Lazima ujiepushe na haya, ujiepushe na mambo mabaya na watu ambaye wana tabia mbaya, kwa sababu kuna kampani ukuja tu na ni mbaya na inaharibu hiyo nini mafikiri ya mtoto. Unaona mtoto hata mawazo yake imebadilika, na sisi wazazi tunajua. Wewe kidogo huwezi jua kwa sababu bado uko mdogo, lakini sisi ambaye tumelea watoto mpaka wamepita hata teenage, mtoto akibadilika mara hiyo hiyo unaanza kujua haya, huyu mtoto anajifungia kwenye room sana, huyu mtoto ako kwenye gadget yake sana, huyu mtoto ako kwa marafiki ambaye si wazuri.
Uta notice.
Kwa hivyo unakuwa mzazi ambaye hupotezi mwelekeo hata kidogo na ulegezi hata kidogo. Huwezi mgombanisha, lakini usimwachilie afanye kile anataka, kwa sababu ukimwacha akiwa 16, akiwa 19, akiwa 20, apoteze maisha yake kwa njia ambaye haifai. Aanze pengine, hata si vibaya kupata watoto, lakini aanze kuleta watoto, huyo mtoto atakulaumu, hukunielekeza mama, kama ungenielekeza baba, singekuwa katika hii muhadhara ambaye niko. Lakini vile vile ningependa kusema, we mzazi ambaye unatuma mtoto kwenye baa, leta sigara, already umetengenezea huyu mtoto njia hata ukimwambia sitaki uwe kama mimi, na yeye anaona ukivuta sigara unafurahi, unacheka, ukikunywa pombe ndio rahisi kutoa pesa, ndio rahisi, atajua hilo jambo ndio muhimu.
Ya
Wacha na mimi nifanye nini? Na utapata watoto wengi wataingilia mapema, hata wanaiba, kwa sababu nilikuwa na mzazi mmoja aliniambia kijana wake alikuwa mdogo, na unfortunately ni relative.
Niingie huko.
Huyu kijana tulimpoteza kabisa, hakufa lakini tumempoteza. Hata amefanya wazazi wako katika kotini, kwa sababu anauza, anakodesha mashamba, anafanya vitu, anachukua hiyo pesa kwa mvinyo, ameshindwa kukuwa na mke wake. Lakini ilianza hapa, mama kila wakati, mama alikuwa ni mtu wa kutafuta tu boyfriend. Sasa akiwa na boyfriend anampatia pesa kumhonga, enda ukanunue switi, go with your friends, enda ufanye hivi. Mtoto akawa ako na pesa nyingi kwa sababu mzazi alikuwa ni mtu mkubwa katika society. Huu mtoto kidogo baba yake akarudi, kwa sababu alikuwa nje ya nchi. Aliporudi, pombe za baba pahali zimewekwa zinafunguliwa, zinawekwa maji. Mtoto anafanya nini? Na saa hiyo mtoto ako high school, anakunywa kila wakati, hawezi lala bila kunywa pombe.
Anakunywa.
Saa hizi nakuambia sasa he's an addict. Wameshindwa hata kukaa naye kwa sababu ilirudi ikawa anataka hata kuua baba yake, anataka kuua baba yake because amemnyima pesa ya pombe na amefungia pombe. Akamchukulia kisu karibu amuue. Kidogo tu mzee alisaidiwa na mtu. Kwa hivyo kile unafanya unafanyia mtoto, ama hii kuhongahonga watoto, oh, chukua hii uende ndio uweze kupata nafasi ya kuwa na mshikaji wako. Leave it, forget it.
Na kwenda na mtoto ba unasema we are hanging out
Yeah, unaenda na no, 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 no.
We're chilling.
with my JJ.
That is an XX. Na unajua siku hizi nikwambie shida ile iko, hakuna tofauti ya bar na hoteli. Unapata penye mmeenda kula nyama choma
Iko
Bado kuna kinywaso.
na chakula, ndio baba anakunywa hapo.
pombe.
Unaona? Sasa ni vyema, mi ningependa kusema although imetendeka sana, lakini saa hizi nasema ndio tuweze kuzuia hii generation tuko naye, kizazi ambacho kiko, si vizuri kwenda na mtoto na uitishe mvinyo, kwa sababu kuna vile anakuona na yeye vile vile hata wacha. Na ni vizuri, sisemi mvinyo ni mbaya, sijui vile uko, lakini mi nilikunywa, sitasema sikunywa. I'm not holier than thou, nilikunywa kitambo. Lakini ukianza kuingisha mtoto katika hiyo maisha, wewe pengine uliponea, yeye ataponea wapi?
Ni kweli.
Utajuaje ataponea wapi? Ni kweli ama si kweli?
No, ni kweli.
Yeah.
Because
Pengine wewe unaweza kuwa uliponea.
Sisi tulikunywa.
Ile gene ya addiction sasa ipate mtoto.
Yes.
Ipate mtoto, eh.
Tulijaribu hata hizo sigara, lakini hatukuingia tukaingia ndani mpaka kiwango ya kutucontrol maisha. Saa hizi ukiingisha mtoto kila saa akiwa na stress kidogo, can I have a Tusker?
Anakimbia kule.
Can I have a sijui Embassy? Unajua vitu kama hizo. Sasa ataendelea hivyo. Sasa upate huu mtoto ameendelea katika hiyo maisha, ameingia mpaka akikosa pesa, sasa anaenda ile hard drinks zile zenye zinaweza nunuliwa mahali popote. Unapata huu mtoto ulimpoteza. Kwa hivyo ni vyema tuchunge sana.
Mandege.
Mimi ningependa kusema hii, unaona wameandika buy inasemekana not under 18, don't sell alcohol to under 18. Hawa watu kuna kitu wanasema.
Okay. Shop, sasa kwa kifupi, manake muda ndo umeenda, umezungumzia wazazi. Sasa mi maybe huu ni single mother and I have my boyfriends, ama naona huyu ni potential daddy, so I bring daddy wa kuvuta sigara.
Ndio.
Huyu mtoto anasema huyu naye ni yule daddy wa pesa, huyu ni yule daddy analalanga bila shati, huyu ni yule daddy wa kuchapa mama.
Huyu ni daddy wa kuchapa mama.
Yani mambo yanakuwa mengi. It's a mixture.
Yeah.
Kama we ni mwanaume, mtoto anasema kuna auntie alikuja, kuna mwingine aliniambia nimuite mam. At what point should we maybe introduce these our potential partners, ama unasema don't introduce until you're sure mtu hata asije pale nyumbani until uko ready?
Ama we set the boundaries completely.
Ningependa kusema hivi, wewe kwanza kama mzazi ni vizuri ujiwekee mikakati, kwa sababu ukiwa katika ile kitu tunaita open relationship ama polyamory, unapata ya kwamba hauna mtu mmoja. Unaona already hiyo ni red flag kwa mtoto. Kama hauna mtu mmoja, hiyo ni kumaanisha hauwezi leta yeyote karibu na mtoto. Wewe waweke mbali, usilete mtoto karibu, kwa sababu itaharibu mazingira ya kukua, kwa sababu open relationship unaweza kuwa na mtu wa leo huyu, kesho ule, kesho kutwa ule, ama ile inaitwa polyamory kwa kizungu. Unaweza kuwa na sexual relationship na anybody. Kwa hivyo hauwezi kukubali ulete hao watu wote, washikaji wako wote, uwe mwanamume ama mwanamke, karibu na watoto. Utakuwa umekosea mbaya, kwa sababu hii inaweza kuwa ni maisha yako na umeamua, mimi vile nitakuwa mi am in open relationship, hakuna mtu atakuzuia. Lakini wewe ni vyema ulete watoto katika mazingira hayo, kwa sababu mtoto akizoea watu wengi na yeye ataona ni kawaida. Utaanza kumwona akikwambia, "This is my friend, this one we do this one, we kiss this one." Utamwambia nini? Kwa sababu atafikiria hiyo ndio mtindo wa maisha.
Hautakuwa na usemi.
Maisha.
Kwa hivyo ni vizuri weke boundaries hata ukiwa na mtu mmoja. Wacha tu tuende kwa mtu mmoja. Si vyema kuleta huyo mtu kwa nyumba yako until mko serious to the level mumepita talking stage, mumeingia katika courtship na sasa mko karibu kuoana.
Okay.
Sasa hiyo ndio unaweza sema, "Oh, mtoto wangu huyu mtu msalimie, this is uncle so and
And so
And so.
so," kwa sababu bado hiyo uncle itakuja kuchange kuwe baba, lakini umekuwa safe enough kumwambia hivyo, na unajua kesho atakuona na huyo, ama huyo auntie moja atakuona kesho kutwa, kesho hata ataenda kumlia uniform, ataenda kumpeleka out, kama ni mtoto anampeleka out, azoe huyo. Lakini ukiwa na wengi, please, you have to be careful.
Ngori.
Bishop, wazazi wanafaa kufanyaje intentionally waweze kuset healthy boundaries za especially digital spaces kwa watoto?
Yeah. Wow. It's very niseme hivi, imekuwa ni changamoto kwa sababu mi niko na watoto katika hiyo age, na mwanzo ilikuwa ni kama vita, kwa sababu saa zile wanatakana kusoma wako katika hiyo digital space. Isitoshe unapata wanaongea na watu hata hawajui, na inakupatia uoga, kwa sababu watoto wengi wameuawa kwa sababu waliambiwa, "Toka nje, nimekuletea zawadi," na mtoto anachukuliwa na anauawa ama ananajisiwa.
Yeah.
Kwa hivyo ningependa kusema is an area ambaye ni serious, na usipo control watoto wakiwa wadogo, you have to deal with it. Is a giant, is a monster.
Wow.
Wacha nisiite giant, is a monster that is growing, na inakuwa ni jitu linakuwa, na wazazi wengi wako na hiyo shida, kwa sababu utapata unanyang'anya mtoto simu, mtoto anasema atajiua.
Simu.
Mtoto anasema kama unipatie, hao ndio marafiki zangu, vitu zangu ziko hapo, michezo yangu iko hapo. Siku hizi hata wanaona mamovies hapo, wanaongea na marafiki zako wako kwa hii inaitwa Snapchat na vitu kama hizo.
Ni kweli.
Unapata huyo mtoto anakuambia nitajiua, na nimesikia karibu watoto wanne nimeelezewa niombee, wanasema watajiua. Kwa hivyo ningependa kuambia wazazi ambaye watoto wao bado ni wadogo, Usifurahishe mtoto na gadget ati kwa sababu nafikiri hiyo ndio itamdistract. Be very careful kumwambia hii ndio masaa ya kutumia na lazima nijue unacheza mchezo gani, unaongea na nani, kwa sababu usipofanya hivyo nakwambia utachomeka.
Kitakuramba.
Wow.
Yeah.